Mzee Amri Athman Amir almaarufu kama King Majuto alizaliwa mwaka 1948 kule Tanga na alisomea katika shule ya msingi ya Sambini ambapo alifanikiwa kufika darasa la 8 na baadaye kuingia katika sanaa ya uigizaji mwaka 1958 akikadiriwa kuwa na umri wa miaka 9, ambapo wakati huo alijihusisha na sanaa ya kwenye majukwaa. King Majuto kama alivyofahamika na wengi wapenzi wa sanaa ya filamu ilitokana na nyimbo alizokuwa akiimba mwaka 1983 na alijulikana kwa kuimba nyimbo za huzuni na kujuta ambapo akapewa hilo jina. Mzee Majuto katika safari ya maisha yake alifanya kazi na kampuni ya kuunda blanketi ya Kilimanjaro Blankets kama machine operator mwaka 1965 na baadaye kujiunga na jeshi ambapo wakati huo iliitwa JKT. Wakati huo alikuwa na umri wa miaka 18 na licha ya kimo chake kifupi, Mzee Majuto alipata fursa ya kujiunga na jeshi la nchi hiyo kutokana na bidii aliyokuwa nayo. Akiwa katika mafunzo ya jeshi, Mzee Majuto alipata fursa kujiunga na chuo cha mafunzo cha Tanzania Military Academy. Ilikuwepo ni mwezi wa 3 mwaka 1967 ambapo alifuzu na kuhudumu kama polisi, baadaye kufanya kazi na mamlaka ya bandari nchini Tanzania. Mwaka 1981 alijiunga tena na sanaa ya filamu ambapo aliona manufaa ya kuwa kwenye sanaa, na kulingana naye, kupitia sanaa watoto wake wengi walipata fursa ya kusoma wakakamilisha mpaka na vyuo, kwani mali nyingi alizokuwa anazipata zilikuwa zinatokana na sanaa. Kupitia sanaa, Majuto alifanikiwa kuwa na kampuni yake ya kibinafsi kwa jina la Kings Movies Limited. Kando na kuwa msanii, Mzee Majuto pia alikuwa ni mkulima hodari. Kwenye sanaa ya uigizaji, Mzee Majuto alikuwa ni mtunzi, mwandishi, mwelekezaji na vile vile mwigizaji wa filamu. Kihistoria, Mzee Majuto pia alikuwa msanii wa kwanza kuandaa kazi zake katika mkanda wa CD na kuanza kuuza kazi zake kwa kushirikiana na shirika la filamu nchini Tanzania. Japokuwa King Majuto alikuwa maarufu sana, lakini mikataba yake mingi ilikuwa ikisimamiwa na marehemu Hussein Mketi almaarufu kama Sharo Milionea, ambaye pia alifariki dunia mwaka 2012 katika ajali ambayo ilitokea katika maeneo ambayo inajulikana kama Muheza kule Tanga, Tanzania, na ni msiba ambao pia ulikuwa ni pigo kubwa sana kwa sanaa ya Tanzania. Hadi kufikia kifo chake, Mzee Majuto aliugua kwa muda mrefu, ambapo mwezi wa Januari mwaka 2018 alipelekwa katika hospitali ya kitaifa ya Muhimbili na akapewa matibabu ya awali. Baadaye Mzee Majuto alisafirishwa kwenda India kwa ajili ya matibabu zaidi na alifanyiwa upasuaji wa tezi dume. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa kipindi hicho, hayati John Pombe Magufuli, ndiye aliyefadhili safari ya Mzee Majuto kwenda India katika hospitali ambayo inajulikana kama Apollo, na hii ilikuwa ni tarehe 4 ya mwezi wa 5 mwaka 2018, na kisha kurejea Tanzania akiwa na fadhali ya afya, japo alionekana kudhoofika sana. Lakini baada ya muda mfupi Mzee Majuto alianza kusumbuliwa na kidonda cha upasuaji, na kama unavyojua mtu anapokuwa na kisukari kidonda humchukua muda mrefu sana kupona, hivyo alisumbuliwa kwa muda tena na kupelekwa katika hospitali ya kitaifa ya Muhimbili kwa ajili ya uangalizi zaidi na kuendelea na matibabu hadi tarehe 8 Agosti mwaka huo huo majira ya saa 2 usiku ambapo Mzee King Majuto aliaga dunia. Vilio vikatawala, sio wasanii, mashabiki, viongozi wa dini, viongozi wa nchi, wote walipata pigo baada ya habari za kifo cha King Majuto kutangazwa. Mwili wa Mzee Majuto ulisimamishwa katika vijiji 14 ili kuwapa mashabiki fursa ya kutoa heshima zao za mwisho kwa mwenda zake King Majuto ambaye hadi kifo chake aliacha nyuma watoto 10. Mzee Majuto alizikwa tarehe 10 Agosti mwaka 2018 huko Donge, Tanga, katika shamba lake la ekari 12, na ni msiba ambao ulihudhuriwa na watu wengi sana, wakiwemo viongozi wa ngazi za juu za nchi ya Tanzania, waigizaji na mashabiki wa sanaa pia. Tasnia ya uigizaji na burudani ya Tanzania na Afrika Mashariki kiujumla haitokaa ikamsahau marehemu Amri Athman maarufu kama King Majuto. Mwandishi wa makala ni Maureen Amwai. Mimi ni update wako wa kila siku, Rama K.